Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika jitihada za kupambana magonjwa mbalimbali visiwani Zanzibar, imeelezwa kuwa hali ya uelewa kwa jamii kuhusu magonjwa ya ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma umekuwa ukiongezeka siku hadi siku, jambo ambalo limekuwa likisaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza na kutokomeza magonjwa hayo. Amesema hayo afisa programu kitengo shirikishi cha ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, Dr. Hamis Hamad Ali wakati akizungumza katika mkutano wa uundaaji wa ripoti ya mwaka 2021 ya kitengo hicho katika ukumbi wa chuo cha utalii Maruhubi mjini Zanzibar. Amesema katika utekelezaji wa programu hiyo, elimu imesaidia kuongeza ufahamu wa kutambua na kuwatoa hofu ya magonjwa mbalimbali kwa jamii, na wamekuwa wakijitokeza katika kuangalia afya zao hasa katika ugonjwa wa ukimwi. Pia amesema katika jitihada hizo kitengo kimeweza kuboresha na kusogeza huduma zote katika jamii, hali iliyopelekea kupunguza kasi ya maambukizo ya magonjwa hayo.
Tuna mafanikio mengi tu katika swala zima la masuala ya HIV, hasa tukiangalia kwenye swala la awareness, ufahamu wa watu. Almost tunaweza kusema kwamba watu wengi sana sasa hivi wamefahamu ukimwi ni nini na wanachukua hatua madhubuti sana katika kupambana na magonjwa haya ya ukimwi. Watu hofu ya kuangalia afya zao imepungua, wanatesti kwa wingi sana, na kadri tunavyokwenda HIV situation kwa Zanzibar ina mafanikio makubwa sana. Watu wameweza kufahamu, wanaangalia afya zao na ukimwi umepungua kwa kiasi fulani, na hata hivyo tuna juhudi zaidi za kufanya katika kuboresha hali hii. Tukija kwenye upande wa TB, kifua kikuu, kuna maelewano makubwa vile vile, watu wameweza kufahamu, wanaangalia afya zao, wanatesti, na kila siku kunazidi watu kuweza kufahamu tu katika masuala mazima ya kifua kikuu pamoja na magonjwa mengine. Tukija kwenye ugonjwa huu wa hepatitis au homa ya ini, tumejaribu sana kutoa elimu hii ya afya na watu wameweza kufahamu. Tunagundua kabisa katika kina mama wanaanza kuangaliwa hasa wajawazito na huduma zinapatikana kwa wingi.
Kwa upande wa meneja msaidizi kitengo shirikishi cha ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, Dr. Hamis Hamad Ali amesema lengo la uandaaji wa ripoti hiyo ni kutoa taarifa ambazo zimeweza kutekelezwa kwa mwaka na kuandaa mikakati imara ya uendeshaji pamoja na kuweza kutambua na namna ya kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika programu hiyo.
Hiyo lengo kubwa la mkutano wetu huu wa leo ni kuandaa au kuandika ripoti itakayojumuisha utekelezaji wa mikakati na malengo yote ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa mwaka 2021. Pale ambapo tumeweza kufanikiwa, tuone mafanikio yetu, tuweze kuona kama kuna vikwazo au challenge ambazo tulikumbana nazo na namna gani tuliweza kuzitatua.
Mratibu wa kitengo cha ufuatiliaji mwenendo wa maradhi ya ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, Mize Shah Bushiri amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana kwa mwaka, kitengo kimekuwa kikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya ukosefu wa vifaa, rasilimali fedha na uhaba wa wafanyakazi.
Katika utekelezaji wa katika 2021 tulikuwa tuna matatizo ya vitendea kazi pamoja na test kit zetu za kupimaji, pamoja kupima ukimwi pamoja na kupima hepatitis, homa ya ini. Vile vile tulikuwa tuna upungufu wa wafanyakazi mabingwa katika kitengo chetu. Vile vile tuna upungufu wa rasilimali fedha ya kutekeleza hizo afua za ukimwi.
Ibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.